Hello, habari tena ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii pendwa ambao unaendelea kuifuatilia na mgeni pia nakukaribisha sana katika chaneli hii. Naam, leo nitakwenda kukuonesha namna ya kutumia plugin stock ambazo ziko ndani ya FL na ukapata mapiano kali ukiachana na zile samples, loop pamoja na zile percussion au groove za amapiano zile za kudownload. Lakini unaweza ukatumia vinanda tu ambavyo viko ndani ya FL na ukapata amapiano nzuri. Nikukaribishe subscribe, like, comment, share ili tupate members wengi na kuendelea kupata masomo yajayo. Nikushauri tu bonyeza alama ya kengele ili tuwe pamoja pindi ninapo upload video kwenye YouTube channel hii. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaone jinsi ya kutengeneza hiyo samples zile percussion za amapiano. Tutafanya breakdown kwa sababu nilishavitengeneza, hiyo nayo ni njia ya ubunifu. Twende pamoja, nisiongee sana. FL yetu ni kama hii hapa. Yep, iko namna hii. Instrument nilizotengeneza ni hizi. Nilianza na hizi shaker. Hizi shaker kwa maana yake tu nilifanya kuzichora tu kawaida. Hizi nilikuja nikachora humu. Hizi zinapatikana kwenye Flex. Flex kipata hii hapa. Hii inaitwa Kasaba. Pia nikaja nikawa nimeweka na nini hizi kama brush fulani hivi hizi. Kwa hiyo ndo nikapata sheka zangu hizo, na pia nikafanya additional ya vitu fulani kwenye hii instrument hi-hat close nikapiga hapo. Kwa hiyo wakati nimevichora hivyo ndipo nikapata sheka ya namna hii. Nilipata kwenye drum power ambayo ni hii hapa, lakini inatoka kwenye Flex ambayo inakuja na FL kabisa. Wengi tunaiona wenye FL. Aha, kilichofuata nikaja nikatengeneza nini? Na yenyewe ni mojawapo ya sheka ambazo zinakuwa, maana amapiano mara nyingi sheka ndo zina utwist ule mziki. Kwa hiyo nayo nilipata kwenye drum electronic kit. Sawa. Nikaipata humo, ziko humo. Ya. Nikapiga hivyo, kwa hiyo kanipatia vitu viwili, ikawa iko namna hii. Tunaona kabisa inakuwa inakuja ile flow ya nini ya mapiano. Baada ya hapo tena nikaja nikaadi vitu fulani ambayo ni snare na nikaadi na nini na bongo high, kitu kama hii hapa, alafu nikaadi na nini na cowbell, sawa hii. Kwa hiyo baada ya kuadi hivyo nikapata vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza vitu vyako hivi kuliko kudownload samples kutoka kwenye media tofauti tofauti, tuseme social media hizi au kwenye kampuni tofauti tofauti. Unaweza ukatengeneza mwenyewe, ni ubunifu. Kwa hiyo nikapata percussion zangu za amapiano namna hiyo, nikaja nikafanya kama hii ni nini, ni snare, lakini snare yenyewe ni rim shot hii naye kutoka kwenye Flex. Kwa hiyo nimemaliza vitu vingi sana kwenye Flex. Kimoja tu ndo nimetumia kwenye kinanda hicho cho kinatoka kwenye stock ya FL pia nacho ni DX 10 ile, na hii ni FM Thines ile tunaipata vizuri. Kwa hiyo baada ya kuweka snare au rim shot nikapata kitu cha namna hii kwenye percussion ambazo zile tuseme kwenye shakers, tukasema na rim shot, ndio nikapata kitu kama hichi hapa. We. Kwa hiyo producer anatakiwa kuwa mbunifu na wewe kutengeneza zile nini hizo percussion, maana mara nyingi unaweza kukuta unataka tempo ya ile tuseme shakers, maybe zile snare na nini na sound loop zile zinakuwa labda zinakuwa tempo haiko sawa sana, japo inawezekana kuirekebisha, kuirudisha tempo au kuipandisha high au ikawa down ikawa iko slow tuseme, inawezekana. Lakini nzuri nayo pia ni njia hii hapa, ni technique tu nakupa, lakini unaweza ukafanya vyovyote ukapata mapiano yako. Aha, baada ya hapo nikaja nikaadi kick. Kick hii nayo nimeipata kwenye Flex. Yaani Flex hii nimemaliza kila kitu. Nikaipata kwenye drum analog kit. Nikaweka kick yangu kama hivi. Kwa hiyo unaona unakuwa umepata nini? Amapiano groove yake ile pale iko sawa kabisa. Kwa hiyo nikaja tena nikaweka nini? Tuseme hizi ni code. Ni code nazo nilizipata humo humo kwenye Flex. Ni piano dark. Sawa, nizipiga simple tu, nilipiga kitu kama hicho, nikawa nimeweka hivyo. Naam, ikanipatia mzunguko wa namna hiyo. Nikaja nikaadi nini tena? Kuna kitu kinaitwa, yeah, ngoja tukione hapa, kinaitwa Above Sky. Ni sound fulani hivi, na yenyewe inatoka kwenye Flex. Hii nayo nilipiga hivyo hivyo tu. Sawa, ni kama inakuwa iko chini chini fulani hivi, nikapata kitu cha namna hii. Umeona kitu kama hicho. Baada ya hapo nikaja nikapiga hii inaitwa Sign Plug Riso au Reso. Hii naye inapatikana kwenye nini? Kwenye Flex. Vitu vyote nimemaliza kupitia Flex. Si unajua mwendo wa mapiano lazima ugonge. Sawa. Kwa hiyo ikanipatia kitu kama hicho hapo. Baada ya hapo nikaja nikapiga log drum. Hii ndo nimetoa kwenye DX hii hapa, DX10 FM Science kutoka kwenye FL tu. Vitu vyote nimemaliza vya ndani stock ya FL. Sawa. Ili sound aje? Ili sound hivi. Kwa hiyo unakuwa umepata mapiano yako nzuri tu kwa ubunifu wako mwenyewe. Pia nakushauri unaweza kutumia njia hii. Ukiona ni ngumu, unaweza ukadownload tu zile samples za shakers hizo, groove, ukapata groove yako nzuri ya mapiano.
Ya pia na sound loop zile unaweza ukadownload pia, lakini kama ni unaweza kuzichora au kutumia piano ukazipiga, naye ni nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapata kitu kama hichi. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri kabisa ni ina sound kabisa kia mapiano, haina tofauti na mapiano nyingine. Ukisikia tu ina sound vizuri kabisa. Hebu tuisikie tuone. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa umeshatengeneza hivyo. Baada ya hapo ukaanza kupanga hizi baa zako kwamba kianze nini au kizime kipi. Kwa hiyo unakuwa umefanya namna hiyo. Kwa mfano hapa mimi labda ndo napanga sasa, nitapenda hichi kitu kianze hapa au ianze namna hii, kiki nitatoa, au inaweza ikaanza tu namna hii. Ya, inakuwa kitu amazing kabisa. Umebuni mwenyewe kwa akili zako na umepata kizuri, japo hujabuni vinanda, si ndio? Vinanda vinakuwa vimeletwa na program husika, lakini unaweza ukawa na wewe mbunifu hivyo, ukatengeneza sheka zako, ukatengeneza hiyo kiki yako vizuri, ukatengeneza tuseme groove nzima kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukatumia na njia hii pia, ukatumia hiyo flex, ukaja ukatumia log drum, ukapata kitu kizuri. Pia nitakuonesha namna ya kutengeneza log drum kwenye somo lijalo. Subscribe, like, comment, share, bonyeza alama ya kengele na upate mwendelezo wa mafunzo yanayokuja hapo mbeleni. Asante, siku njema, majukumu mema.